Kisha nikaona malaika.
Good morning everyone. Natumai ya kwamba mko salama, mu waheri wa afya. Mungu amewalinda, amewatunza kama vile ametutunza pande hii. Na tunawaombea sana wakati kuitwapo leo, tukitumai ya kwamba neema ya Bwana inatutosha na tunaendelea kulihimidi na kuliinua jina lake. Wapendwa, nataka niseme ya kwamba lazima tuweze kufanya vitu ambavyo tunahitajika tuzijue, tuweze kujifundisha, na mafundisho ni elimu ya kibingu ama inaitwa shule ya manabii, shule ya manabii, ama jambo ambalo unahitajika uweze kulifahamu. Ni vizuri uweze kuwa na nafasi ya kusikiliza. Ni lazima uwe na nafasi ya kusikiliza, maana imani huja kwa kusikia, na kuna mambo fulani ambayo unahitajika ujifundishe kwa wengine, maana katika ulimwengu huu ni kufundishana, tunafundishana maneno ya Mungu. Ingawa kuna wengine ambao wamejaa kiburi, hayuko tayari kusikiliza mwenzake kwa sababu yeye anadai ndiye anajua kuliko yeye. Hiyo ni kiburi na kukosa roho ya kujifundisha. Hata ukipata wazimu wakihubiri, utapata jambo fulani ambalo atalitoa ambalo linaweza likakusaidia katika maisha yako. Kwa hivyo nataka niweze kuchukua nafasi hii kusema ya kwamba mnakaribishwa katika studio yetu asubuhi, ambapo kuanzia leo naona mambo yetu yako sawa. Kwa hivyo tutakuwa wenye kupeperusha mahubiri yetu yale ya saa 11:45 kuanzia kesho. Kuanzia kesho saa 11:45 tutakuwa tunaendelea na mafundisho yetu ambayo ni ya unabii wa Biblia. Leo tuna swali ambalo tunajiuliza ya kwamba je, ni mwisho wa ulimwengu? Na tunaweza juaje ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho wa dunia? Mungu wetu ameweka utaratibu ambao tunaotakikana tuufuate, na wakati mwanadamu atakapokosa kufuata utaratibu wa Biblia ambao Mungu ameweka, wanadamu wengi sana watapotea. Na kwa sababu watapotea, hawatapotea alafu walaumu mtu, watajilaumu wenyewe kwa sababu walikosa kuchukua muda kuchunguza maneno ya Mwenyezi Mungu, kuchunguza maagizo ya Mwenyezi Mungu, haswa unabii. Maana unabii ni taa ya kuwamilikia watu wa Mungu wakati ambapo wanasafiri katika safari ya kwenda mbinguni, ambapo shetani ametia giza nene katika ulimwengu wa kiroho, na ndio unaona ya kwamba watu wengi wamechanganyikiwa, watu wengi wamechanganyikiwa. Wapi sasa, wapi sasa? Maana kila pande wanadai ni wa Mungu na kila pande kunachibuka mafundisho ambayo ni tofauti na mafundisho mengine. Kwa hivyo watu wamechanganyikiwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo tutakapokuwa wenye kuchunguza tabia za manabii, tutaweza kuwa watu ambao wataweza kujifundisha na kuelewa maagizo ya Maulana Mungu wetu ambaye tunampenda na Mungu ambaye anatupenda tena sana, anatupenda sana Mungu wetu, na kiasi ambacho anatupenda nacho hataki hata mtu hata mmoja aweze kupotea. Kwa hivyo nataka niweze kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika somo la asubuhi ya leo, siku ya Jumapili, wale ambao wanaelekea kwenda makanisani na wale ambao bado wanataka kwenda katika shughuli zao. Ni vizuri tuweze kuangalia mambo kadhaa katika Biblia ambayo mambo haya yataweza kukupa tumaini katika maisha yako na yataweza kukubariki sana. Kwa hivyo utakapochukua hatua kusikiliza kwa makini, basi kuna jambo jipya ambalo utaweza kujifundisha kutoka kwetu. Nataka tuweze kutangulia na maombi. Baada ya maombi tutaweza kuendelea na somo letu la siku ya leo.
Mfalme wa amani, Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Asanti kwa wema wako, asanti kwa fadhili zako. Wewe ni mwaminifu juu ya maisha yetu na mibaraka yako tunaitazama, tunaishuhudia, na tunakuomba Bwana uendelee kutubariki. Tunakuomba Bwana uendelee kujiinua juu ya maisha yetu uweze kuonekana. Tunaomba somo la leo Bwana uweze kujidhihirisha, watu waweze kuelewa na kulifahamu, ili liweze kuleta badiliko juu ya maisha yao. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Kwa hivyo nataka niweze kuwakaribisha katika somo letu hili ambalo linasema, je, ni mwisho wa ulimwengu? Na ni vizuri kuachilia Biblia iweze kuongea. Mungu wa kweli anazungumza namna gani? Mungu wa kweli anaongea kwa njia gani? Biblia tutakapoipea nafasi ya kuongea kama vile ambavyo Nabii Isaya anavyoelezea. Nabii Isaya anaelezea, anasema kama kuna jambo tunahitaji tuweze kutafuta ndani ya kitabu cha Bwana. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hivyo tutakapokuwa tunatafuta kwenye kitabu cha Bwana, basi hapo tutaweza kupata majibu ya maswali ambayo tunajiuliza, na tena tutaweza kupata ukweli ulio sahihi. Na wakati tutakapoachia akili za wanadamu, wasomi, wanabiolojia watuongoze, basi hapo ndiyo chanzo chetu cha kupotea. Maana leo watu wamekataa Biblia wakafuata watu wanabiolojia, watu ambao wanaenda shule fulani kwa ajili ya kuchunguza. Na wakati ambapo watu wanafanya vitu kama hizi, si vibaya kusoma, sijasema ni vibaya, lakini isidhaniwe ya kwamba mtu ambaye alienda shule kusoma yeye ndiye anayejua maneno ya Mungu. Shule ya manabii ni Biblia, na Roho Mtakatifu anawafundisha watu kufahamu maandiko. Sio lazima uende shule fulani ndio ujue Biblia. Huo ni uongo na hizo ni dogma ambazo watu wanaziamini, na hii ni hatari. Mimi naweza kusema ni virus ama ninaweza kusema ni virusi ambavyo vimewekwa ndani ya akili ya watu, hata ya kwamba aende shule fulani ndio uweze kumjua Mungu. Ulongo, ulongo mtupu. Mungu utamjua wakati utakapokubali Mungu akutawale kwenye maisha yako, maandiko yaweze kukutangulia, na maandiko ndiyo shule rasmi ya watu wa Mungu. Kwa hivyo nataka niweze kusema ya kwamba Biblia itatuweza kutuleta vizuri katika somo hili, na somo hili ni somo ambalo litaenda katika kiunabii. Ni somo ambalo litaenda katika kiunabii, ambao tutakapokuwa tunaangalia somo hili kiunabii, lazima tuelewe mambo mawili. Mambo haya mawili lazima tuelewe namna ambavyo Mungu alitumia kuongea na watu. Lazima tuweze kuangalia namna ambavyo Mungu anaongea na watu. Na Mungu aliongeaje na manabii? Mungu aliongeaje na manabii? Mungu aliongea na manabii akatumia ndoto, akatumia maono, na manabii wakatuandikia vitabu ambazo leo tuko nazo. Tuko na vitabu ndani ya Biblia ambavyo tunajivunia, kitabu cha Isaya, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Malaki, Musa na wengineo. Hawa ni manabii wa Mungu ambao Mungu alisema nao, na Mungu alisema nao kupitia kwa ndoto. Lakini katika kitabu cha Hosea 12 mstari wa 10, Mungu anajielezea namna alivyosema na watu wake, namna alivyonena na manabii. Anasemaje? Tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano, na kwa watumishi wangu manabii nimetumia mifano. Na nataka niweze kusema ya kwamba hali hii ya Mungu kutumia mifano imesababisha watu ambao ni wazembe kusoma Biblia. Baada ya kusoma Biblia na kupatana na mifano ndani ya Biblia, basi wamemalizia kusema Biblia ni msitu ambao utapotelea ndani. Wengine wamemalizia kusema ya kwamba Biblia utakapoisoma utakuwa wazimu. Hii ni hila, za yule mwovu shetani, za kusababisha watu wasije wakawa wenye kusoma maandiko na kuweza kuogopea kusoma maandiko. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ni lazima tujue ya kwamba maandiko yaliandikwa ili yatufundishe tuweze kuelewa njia sahihi ya Mungu. Na kama watu wakiachilia maandiko yaweze kuongea bila kutafsiri vile wanavyotaka wao, maana leo maandiko yanatafsiriwa kulingana na dhehebu fulani, dogma zao ambazo wanaziamini, basi wanatafsiri maandiko kulingana na dogma zao za imani yao. Lakini wakati tutakapoachilia Biblia iongee, ijitafsiri yenyewe, basi tutamalizia kupata ukweli mmoja, maana hakuna kweli mbili, kweli ni moja tu. Na kama kweli ni moja, basi tungekuwa na imani moja na tungekuwa tunaelewana. Lakini kwa sasa hatuelewani kabisa kiimani, hatuelewani. Waislamu ndio hao, Wakristo ndio usiseme sasa, maana makanisa yamekuwa mengi hata kuliko hoteli, makanisa yamekuwa mengi kuliko mikate yenye inauzwa dukani, ya kwamba mtu anakurupuka anasema, mimi nataka kuanzia huduma yangu, mimi nataka kuanzia ministry yangu. Na unapata ya kwamba mafundisho yanayofundishwa na jamii ya Kikristo unapata ya kwamba inahitarafiana na wanatumia Biblia moja, wanatumia Biblia moja, lakini wanahitarafiana kimafundisho. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamekosa kutumia Biblia iweze kuwaongoza. Na wakati Biblia inaposomwa, tunasema lazima tuelewe ya kwamba Mungu alitumia mifano. Kuna vitu ambavyo viko ndani ya Biblia ni mifano Mungu ametumia. Kwa mfano, nataka niweze kuangalia kitabu kama cha Isaya. Isaya 4 mstari wake wa kwanza. Hapa nataka kwanza tuweze kusoma vizuri kwa taratibu, na baada ya kusoma baadaye utakuja kuniambia kama Mungu anazungumzia chenyewe ama ni mfano ametumia. Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, wakasema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Hapa Mungu anatumia mfano wa nabii Isaya. Maana hakuna siku tunagojea wanawake saba wamwendee mwanaume mmoja. Hakuna siku. Usingojee ya kwamba leo wewe ukae kwako nyumbani uone wanawake saba wameandamana, wamekuja nyumbani, hata wanataka uwe wako, wawe wako na wewe hutawapea chakula wala mavazi. Hiyo ukigojea utagojea sana. Huu ni mfano tu ambao Mungu aliutumia, ambapo wanawake hawa wanafananishwa ama ni mfano wa makanisa, makanisa ambayo yanataka yaitanishwe tu na Yesu, lakini hayataki kutoa mafundisho kwenye Biblia. Na hivyo ndivyo ilivyo leo, ya kwamba makanisa ni mengi, lakini Biblia hawafundishi. Wao hawafundishi Biblia wala hawatumii Biblia kama njia ya kuwaongoza kwenda mbinguni. Kwa hivyo ni tuelewane ya kwamba Mungu ametumia mifano, Mungu ametumia mifano wakati alipokuwa anaongea na manabii. Na katika unabii wa Biblia kuna kitu ambacho Mungu anazingatia sana, ama anataka watu wazingatie sana, ya kwamba katika Petero ama Second Peter, Petero wa pili 1 mstari wa 19, kuna maneno ambayo yako pale ambayo tunafaa tuyazingatie sana, tuyazingatie sana kwa sababu ni maneno ambayo yanatupea utaratibu wa maandiko namna ambavyo yanasomwa. Nasi tuna lile neno la unabii, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hivyo unabii, kwanza wale ambao wako na neno la unabii na liko imara zaidi, linafananishwa kama taa ing'aayo mahali penye giza. Kwa hivyo unabii ni vizuri kuchunguza, maana utakapokuwa unachunguza unabii utaweza kuelewa ni kitu gani ambacho Mungu alikitabiri kupitia kwa manabii.
Ni kitu gani ambacho Mungu aliweza kukitabiri kutoka kwa manabii? Na Mungu pia anamuelezea Yohana wa Patmo. Mungu anamuelezea Yohana wa Patmo, anamwambia hivi, heri, hili jina ambaye linaitwa heri linapatikana kwa wasomao. Heri wasomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Unabii watu wengi wamekosa kuufahamu, pamoja na wachungaji wao, pamoja na manabii wao wanaowategemea, lakini wamekosa kuelewa unabii. Maana unabii Mungu ametumia sana mifano, na mifano hii Mungu mwenyewe ndiye ameifafanua. Maana Mungu alitumia Roho Mtakatifu kuwaongoza manabii kuandika. Sasa huyo Roho aliyeongoza manabii kuandika unabii, huyo Roho ndiye bado atawaongoza wasomaji wa unabii. Kama utakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu aliyeandika Biblia, basi hakuna unabii ulio ndani ya Biblia utakaosa kuufahamu. Watu wengine wamekosa kuufahamu unabii na wakasingizia Mungu ya kwamba kuna mafundisho fulani ama kuna vitabu fulani ambavyo ni mzito sana ambavyo hatuwezi kuzielewa. Lazima tungojee twende mbinguni ndiye tukaeleweshwe. Huu ni uongo ulio dhahiri, maana Mungu hawezi akawa mwenye kuandika Biblia akatuachia hapa duniani tena ikawa na maneno yenye hatuwezi kufahamu. Mungu katika kitabu cha 29:29 Kumbukumbu ya Torati, Mungu anasema mambo ya siri ni yake. Kwa hivyo mambo ya siri Mungu hakuandika, lakini yale yaliyoandikwa ni yetu. Kuna wengine nilikuwa naongea nao kuhusiana na Trinity, ambaye nimesema kila siku nitakuwa nafundisha mpaka siku nitakayoingia kaburini, haiko kwa Biblia. Hata kama nitafukuzwa ama nitafanywa nini, sitawahi kunyamaza hiyo. Trinity ni dogma ya Kirumi. Trinity ni mafundisho duni ya shetani. Hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko. Ingawa watu ambao wana mifumo hawawezi wakasikia kwa sababu wamelewa. Sasa hapa kuna kitu moja ambaye nataka niweze kukuambia. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele. Kwa hivyo mambo ya siri Mungu hakuandika. Huwezi ukaniuliza Mungu wakati alipokuwa anaumba dunia hii alikuwa amekaa wapi? Hajaandika hiyo. Ngojea uende mbinguni umuulize. Na yale ambayo ameandika, hayo ndiyo tutakayoyasoma, na hayo ndiyo yanaitwa ufunuo ambaye Mungu amejifunua kwa watu wake. Kwa hivyo tunaweza tukasoma maandiko na tukayachunguza unabii wa manabii, na hapo ndipo tutaweza kuelewa. Kwa mfano leo mtu akija leo mwanamke aseme mimi nimetabiriwa na nabii Isaya, mimi ni mwanamke bikira na nimepata mimba, nimezaa mtoto. Sasa tutamuelewaje wakati unabii wa Isaya tunapata umetimia ya kwamba mwanamke bikira Mariamu alizaa mtoto mwanaume jina lake Yesu? Kwa hivyo huo ni unabii ambao umetimia. Sasa hatuwezi tukadanganywa, lakini kuna watu ambao wamechukulia unabii wa Yesu sana wa kuzaliwa kwake na wakakosa kuangalia unabii wa wakati. Maana ule unabii wa kuzaliwa kwa Yesu ulikuwa ni unabii wa wakati na ulitimia. Sasa ni unabii upi ambao ni wa wakati wetu huu? Ni unabii upi ambao utaweza kutujulisha siri ya shetani, siri ya shetani kwa sasa? Ndugu zangu, utapata ya kwamba makanisa ni mengi sana, na kwa kweli wanahubiri. Utapata ya kwamba mhubiri anapochukua Biblia anatoa ujumbe wa kipekee, lakini anakosa kuwapea watu chakula cha wakati. Kuhubiri anahubiri ndio, injili anatoa ndio, lakini kuna injili ya wakati. Sasa unabii wa wakati ni unabii upi? Nataka niwaelezee ya kwamba unabii wa wakati wetu huu lazima tuweze kuuchunguza na kuuelewa, ambao utaweza kutufunulia njia, maana utatumilikia tuweze kujua siri na mipango ya yule mwevu wa mwovu, ili tuepukane na njama zake. Kwa hivyo wakati mtumishi wa Mungu Yohana wakati mwanapoongea anasema heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Sasa wakati tunapochunguza Biblia tunapata ya kwamba Yesu alituagiza ya kwamba tuchunguze unabii wa Danieli ama tuweze kusoma kitabu cha Danieli, maana kuna mambo yaliyoandikwa humo tunahitaji tuweze kuelewa. Na ndio nikauliza, ni unabii upi ambao ni wa wakati wa leo? Basi Yesu akasema hivi, basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa hivyo Yesu ametutuma kwenye kitabu cha Danieli. Ukasimama leo wewe ukasema kitabu cha Danieli hatuwezi tukaelewa, wewe ni muongo, kwa sababu Yesu alisema tutaelewa, ya wale wasomaye na kufahamu. Kwa hivyo Yesu anajua tutafahamu kitabu cha Danieli. Kwa hivyo kama wewe bado haujafahamu kitabu cha Danieli, unahitaji kufahamishwa, unahitaji kufundishwa. Kwa hivyo tutaweza kuangazia kitabu cha Danieli na tutaweza kukiangazia na kukiangazia na kukiangazia, kwa sababu kina ujumbe wa wakati wetu, kina unabii wa wakati wetu. Lakini usisahau nabii Danieli na kitabu cha Danieli kimejaa mifano, na mifano hii lazima Biblia yenyewe ifafanue, maana Roho wa Mungu huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Hatutategemea wanabiolojia watufafanulie Biblia, hatutategemea wasomi watuelezee Mungu, basi tutamjua Mungu namna alivyojieleza mwenyewe. Unajua ndugu zangu, kuna siku nimeongea na mtu mmoja, mchungaji mmoja kutoka sehemu moja ya Nyahururu, na nikapata hapo na shida, kwa sababu yeye anaamini ya kwamba biolojia peke yake ndiyo inaweza ikaongoza watu wajue Biblia. Huu ni uongo, haiwezekani kabisa. Roho wa Mungu ataweza kutujulisha sisi na tutaweza kumfahamu na kumuelewa. Kwa hivyo kitu ambaye nataka niwaelezee ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza ni ya kwamba unabii wa Biblia hatutategemea wasomi, hatutategemea wanabiolojia ya kwamba ndio watakayetujulisha namna ambavyo Mungu yuko ama namna ambavyo Mungu anaongea. Haitawezekana katu katu. Mungu alituahidi hata tuacha mayatima, na Mungu alisema ya kwamba nitawaachia Roho Mtakatifu ili awatie kwenye kweli yote. Sasa Roho Mtakatifu amefutwa kazi, yule wale walioandikwa ni malecturer kutoka katika mashule ya biolojia. Sasa Roho Mtakatifu bado hajabaki kazi tena, alifutwa kazi. Sasa watu wanaamini ya kwamba wale wasomi wa biolojia ama walimu wa biolojia ndio wamebaki sasa kufundisha watu maneno ya Mungu. Ukiwauliza Biblia imeandika wapi maneno hayo, sasa unaonekana ya kwamba wewe ndiye muongo. Wewe sasa wewe unapotosha watu. Lakini nataka niwaambie Biblia inatosha kujieleza yenyewe. Sasa tutaweza kuisoma Biblia na itajielezea vizuri, na lazima tuelewe ya kwamba katika kitabu cha Petero wa pili, 2 Peter 1 verse 20 mpaka 21 inaelezea, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Hilo lazima uelewe ya kwamba unabii hakuna mtu yoyote ambaye anaruhusiwa au tafsiri vile anavyotaka yeye. Lazima uzingatie ya kwamba maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo yule atakayeongoza wasomaji wa Biblia, wale ambaye ni wa makini kabisa, wataweza kuelewa, kwa sababu Roho wa Mungu atawaongoza, maana ndiye aliyeongoza walioandika. Kwa hivyo lazima tujue ya kwamba Roho wa Mungu ndiye anaweza akachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Katika kitabu cha First Corinthians 2 verse 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hivyo Roho yeye ndiye tunaweza tukamtegemea akatufundisha Biblia, wala sio biolojia, wala sio wasomi, wala sio wanasayansi.
Tunahitaji Roho tumpe nafasi ajifunue kwetu, atufundishe yote. Haleluya. Nataka niseme ya kwamba lazima tuweze kumuelewa Mungu wa kweli ni yupi. Unajua leo ukiwauliza watu nakwambia Mungu wa kweli ni Baba, Mwana na Roho. Urongo mtupu. Mungu wa kweli ni Mungu Baba aliye peke yake, Mola, aliye na Mwana, aliye na Roho. Na kuna namna anavyojifunua na kuna namna anavyojieleza ndani ya maandiko. Maandiko katika kitabu cha Isaya 46 mstari wake wa 9 na 10 anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hivyo Mungu ameongea na Isaya akasema hakuna aliye kama yeye, anayetangaza mwisho tangu mwanzo, mambo yasiyotendeka bado. Kwa hivyo unabii unaweza ukatuelezea mambo yasiyotendeka yatakayotendeka. Kwa hivyo tutakapokuwa wenye kusoma unabii, tutaweza kuelewa maneno ama mambo yasiyotendeka yaliyotabiriwa na manabii. Na usisahau ya kwamba Yesu ametutuma kwa kitabu cha Danieli. Wakati Yesu amekuwa hapa na wanafunzi wake, anasema, na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mupate kuamini. Kwa hivyo watu wa Mungu wakati watakapochunguza maandiko wapata unabii ambao unatabiri mambo yatakayotokea. Wakati yatakapotokea, basi wataweza kuamini, na huyo ndiye Mungu wa kweli. Na ndio mimi huwa nasema Mungu wa Qur'ani si Mungu wa kweli, maana hana utabiri, hana maneno anayetabiri. Mungu wa Qur'ani, Mungu wa Qur'ani anakaa na yaliyotabiriwa na manabii wa zamani, ndiye anayeyatumia, lakini hana unabii ambao ameutabiri, hana kabisa. Kwa hivyo si Mungu wa kweli. Lakini ndani ya Biblia tuko na Mungu wa kweli ambaye tutaanzia kumtazama namna ambavyo anavyojieleza, namna anavyofunulia watu wake siri ya kwamba kuna mambo ambaye yatatokea muweze kuepukana nayo. Kwa hivyo ningetaka tuweze kuangalia na tuingie katika nchi moja inaitwa nchi ya Babeli. Nchi ya Babeli, naomba niwaelezee historia ya nchi hii ya Babeli na ni nini ambacho kilitokea katika ufalme wa Nebukadneza. Tunamsoma kwenye Biblia, utakaposoma Danieli 1 mstari wake wa kwanza. Danieli 1 mstari wake wa kwanza, naomba tusome kwa pamoja katika jina la Yesu. Naomba tuweze kusoma pamoja. Naomba tuweze kusoma pamoja kitabu cha Danieli 1 mstari wake wa kwanza. Inasema hivi: katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Kwa hivyo tunapewa habari za mfalme Nebukadneza aliyeenda Yerusalemu na akauhusuru. Na tunaposoma katika Matendo ya Mitume, katika Nyakati wa Pili, wacha tuweze kusoma kitabu cha Nyakati wa Pili. Katika Nyakati wa Pili 36 mstari wake wa 17 anasema hivi, tuanzie 15. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake. Hata ilipozidi ghadhabu ya Mungu juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwao, nyumbani mwa patakatifu pao. Asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mkononi mwake, na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na wakuu wake, vyote pia akavileta Babeli. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, akayateketeza kwa moto manyumba yote, wakaviharibu vyombo. Sasa tunaona hapa kuna operesheni ambaye ilifanywa na mfalme Nebukadneza, tunaita mfalme wa Wakalidayo ama mfalme wa Babeli, aliyetoka Babeli, maana yeye ndiye alikuwa super power, ndiye alikuwa mwenye uwezo wa kijeshi, yeye ndiye alikuwa mwenye uwezo wa kivita. Kwa hivyo alianza akaingia Jerusalem, mji ambao Mungu alipenda, mji ambao kanisa la Mungu lilikuwa linaishi ndani. Maana wana wa Israeli walifananishwa na kanisa la Mungu, ama ndio walikuwa wanapeperusha bendera ya watu wa Mungu duniani. Lakini kitu ambacho walifanya, walianza kuabudu na kuchonga masanamu, wakamsahau Mungu na sheria zake, wakaanza kuabudu miungu na wakatengeneza masanamu. Mungu akatuma kwao manabii ili kuwaonya, lakini badala waonyeke, waliwadhihaki manabii na kuwacheka. Sasa ghadhabu ya Mungu ilipokuwa kubwa juu yao, Mungu aliwaachilia huyu mfalme wa Babeli Nebukadneza, akaingia kule Jerusalem na akauzunguka Jerusalem na akachukua mateka wana wa Israeli, Waibrania wakachukuliwa mateka. Wakati walipochukuliwa mateka, tunaona ya kwamba mpaka ukuta wa Jerusalem ulibomolewa. Ndio tunakuja katika kitabu cha Nehemia, tunapata ya kwamba Nehemia alimuomba mfalme aende akajenge ukuta wa Jerusalem. Tutakuja kusoma habari za Nehemia baadaye, lakini kwa hapa tunazungumzia habari za Jerusalem kutekwa na watu ambao hawakuuawa, waliobaki wakapelekwa mpaka Babeli, wakapelekwa mpaka Babeli. Na ukumbuke ya kwamba Ibrahimu alikuwa ametabiri zamani ya kwamba Mungu alikuwa amemuelezea ya kwamba uzao wake utaweza kuenda katika nchi isiyo yao, wataweza kuchukuliwa mateka. Sasa ninataka tuweze kuenda kitabu cha Danieli 1 mstari wake wa kwanza, maana hapa ndipo tutaweza kuelewa ni nini ambacho kinachoendelea. Na usisahau tumekuja kwenye kitabu cha Danieli maana Yesu ndiye ametuambia. Yesu ametuambia Nabii Danieli ana habari zile za wakati wetu. Tusome kitabu cha Danieli tufahamu. Ni Yesu amesema, tumesoma na wewe na wale ambao ndio wanaingia saa hii, wakati ambapo tutakapomaliza nafikiri utaweza ukaanzia mahali ambapo tumeanzia, utafuatilia kwa utaratibu ya kwamba tumeona ya kwamba kitabu cha Danieli tunaweza tukakifahamu, lakini tukitegemea akili za wanadamu hatutakifahamu, tukitegemea wasomi hatutakifahamu, tukitegemea wanasayansi hatutakifahamu, lakini tukimtegemea Mungu, Roho wake Mtakatifu atatufahamisha yote, hata mafumbo ya Mungu. Kwa hivyo usije ukawa na wasiwasi ati ya kwamba Biblia hautaweza kuelewa ama unabii wa Biblia hautaweza kuelewa. Utaelewa ukitaka na hautaelewa ukitaka. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Jerusalem akauhusuru mji wa Jerusalem. Bwana akamtia Yoakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa watoashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3.
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Tunaona ya kwamba hapa wameitwa wale waliochukuliwa kutoka Jerusalem, wanaitwa wana wa Israeli, watu wa kifalme, wameitwa watu wa nyumba wameitwa wana wa Israeli wa uzao wa kifalme. Kwa hivyo ni watu ambao ni wa kipekee, ni watu ambao walijulikana ni watu wa kipekee, ni wajuzi sana wa elimu. Lakini kitu ambacho nimeona hapa, mfalme huyu Nebukadneza ameagiza walishwe chakula ambacho yeye anakula kwa muda wa miaka 3. Sasa tunapoenda katika aya ya 7 tunaona hivi: mkuu wa watowashi akawapa majina, alimuita Danieli Belteshaza, Hanania akamuita Shadraka, Mishaeli akamuita Meshaki na Azaria akamuita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Kwa hivyo kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Danieli kwa sababu ni mtu wa Mungu anayemjua Mungu, wakati walikuwa na wenzake watatu, walipoona chakula ambacho mfalme Nebukadneza anatumia ni chakula najisi, hawakukubali kushiriki chakula najisi, maana Mungu alikuwa amewakataza. Wakamuomba mkuu wa meza asiwape chakula hicho cha mfalme, bali awalishe kwa chakula kingine ambacho wanasema dengu na maji mtama. Na tukaona ya kwamba mfalme huyu kumbe yeye hakuwa anafuata maagizo ya Mungu ya afya. Maana Mungu ndani ya Biblia amewekea watu sheria ya afya yao, na wakati wanadamu watakapofuja sheria ya Mungu ya afya, basi wataandamana na magonjwa, wataandamana na vifo ambavyo watakuwa wamesababisha wenyewe. Kwa hivyo Mungu ndani ya Biblia kuna vitu ambavyo amesema ni najisi, hawezi ukaweka kwa mdomo wako ukala. Na Danieli wakajua hilo, na mfalme yeye Nebukadneza yeye alikuwa anakula hiyo hiyo chakula, hizo hizo chakula ambazo ni najisi. Hebu nisikilize. Kumbe huyu mfalme hata vile ambavyo yeye alikuwa yeye ni mfalme mkubwa namna hiyo, alikuwa ni mfalme ambaye ni mkubwa namna hiyo, lakini alikuwa bado hajaweza kufahamu maneno ya Mungu. Kwa hivyo nataka nikwambie kitu moja, mtazamaji na msikilizaji na wale watakaofuatilia baadaye, ni ya kwamba mfalme huyu alikuwa mfalme kafiri, alikuwa mfalme mpagani asiyemjua na asiyemfahamu Mungu, lakini alichukua mateka watu wa Mungu akawaleta ndani ya nchi yake Babeli. Waliweza kuletwa katika nchi yake, watu wa Mungu wakaletwa katika nchi yake, lakini kundi kubwa walikubali kula chakula najisi na kundi dogo lilikataa kula chakula najisi. Na hivyo ndivyo ilivyo mpaka wa leo. Mahali ambapo kuna watu wengi, jana nilikwambia think twice, fikiria mara ya pili. Maana mahali watu wengi wanapenda ni mahali ambapo hapana ukweli. Na ndio naona jambo ambalo si jambo la maana, watu wanalipenda sana. Leo mimi nikatoa nguo, leo nikatoa nguo hapa kwangu nje, nikatoa nguo na watu wakubaliwe waje wanichukue na simu zao, watajaza kwa mtandao. Lakini saa hii mahubiri haya ambayo tunawahubiri, mahubiri ya uzima wa milele, watu hawatakubali kabisa kushare, hawana haja nayo. Lakini jambo ambalo ni jambo baya liko na watu wengi, ama ufumaniwe kwa nyumba ya mtu. Nataka nikwambie hilo jambo litazabaa dunia mzima. Jambo ambalo ni makosa linaenda kwa kasi, jambo ambalo ni la maana la Mungu haliendi kwa kasi. Ndio nikasema mahali kuna watu wengi, think twice. Na hivyo ndivyo ilivyo mpaka wa leo, ya kwamba watu ambao wanafuata uongo ni wengi kuliko wale wanafuata kweli. Sasa Nebukadneza ambaye tunamsoma kwenye Biblia, baada ya kujua ya kwamba hakujua Mungu, alikuwa anatumia chakula najisi, basi Mungu alikuja na akaja mpaka Babeli. Alikuja kwa njia gani? Hebu tuweze kusoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14. Ayubu 33 mstari wa 14, alikuja kwa njia hii. Anasema, kwa maana Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa hivyo Mungu alikuja Babeli kwa njia ya ndoto. Mfalme huyu mkubwa aliyekuwa anatawala dunia nzima, wakati alipokuwa amelala, basi Mungu akaleta ndoto. Na Mungu wakati alipoleta ndoto, tunaona ya kwamba katika Danieli 2 mstari wake wa kwanza, Danieli 2, naomba unionolee hii laptop. Danieli 2, Danieli 2, Danieli 2 mstari wake ni wa kwanza. Hata katika mwaka wa pili wa kutawala kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto. Ndoto hii ni ya Mungu. Hii ni ndoto ya Mungu aliyeileta kwa mfalme mpagani anayeitwa Nebukadneza, mfalme kafiri aliyekuwa na mawazo ambayo ni ya kutawala dunia milele zote. Na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Kwa hivyo wakati ambapo mfalme alipoota, basi aliwaita waganga na wachawi. Sasa naomba nikuweze kuambia, si kila ndoto Mungu anaongea. Kuna ndoto unaweza ukaota kwa sababu ya tabia baya zako, unaweza ukaota kwa sababu ya vile unavyofikiria. Sasa katika Mhubiri 5 mstari wa 3, katika Mhubiri 5 mstari wa 3, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi na sauti ya mpumbavu kwa ajili ya wingi wa maneno. Kwa hivyo ile ndoto ya Nebukadneza haikuwa ndoto ya vile alikula chakula kingi akashiba, haikuwa ndoto kwa sababu ya vile alivyokuwa na mawazo mabaya, bali alikuja ndoto kwa sababu Mungu alitaka kumjulisha mambo yatakayekuwa siku za mwisho. Katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 2, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii mule kilicho chema. Kwa hivyo wakati mtu anapokula vizuri, anapokaa vizuri, anafanya mazoezi, bado anapolala analala usingizi mzuri na anapata jozi ambazo zinatokana na Mungu. Lakini wakati mtu anapokaa kiajabu ajabu, basi anaota ndoto za kiajabu ajabu tu. Na sasa tunapozungumzia ndoto ambayo ni ya Nebukadneza, hatuzungumzii ndoto kama saburi hizo, bali tunazungumzia ndoto ambayo ni ndoto ya Mungu. Sitaweza kusimama mbele ya macho yangu, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu. Kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Unawezekana kwa televisheni ukawa unaangalia vitu za kiajabu, baadaye unaenda unaziota kwenye kitanda. Kwa hivyo kuna ndoto za namna mbalimbali. Tunapozungumzia ndoto ya Nebukadneza, kumbuka ya kwamba tunazungumzia ndoto iliyotokana na Mungu na sio mtu wa kawaida tu, bali huyu Ni mfalme aliyekuwa anatawala dunia nzima. Ni mfalme aliyekuwa anatawala dunia nzima, na vile alivyokuwa anatawala dunia nzima, basi alikuwa hajamjua Mungu, na Mungu akaleta ndoto. Sasa ndipo huyu mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na washihiri na Wakalidayo wapate kumwelezea mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Kwa hivyo hapa huyu mfalme aliwaendea waganga, na namna alivyowaendea waganga alikuwa anataka wamjulishe mfalme ndoto yake. Mfalme huyu kumbe alikuwa anategemea nguvu za giza. Nakumbuka ya kwamba Mungu amekataza kuwaendea waganga. Mungu amekataza kuwaendea waganga. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Kwa hivyo Muhammad, hapana. Unajua Muhammad naye anakaa tu sijui namna gani, anakaa tu mganga mganga. Ndio nimeteleza. Nitakuja kuzungumza uganga wa Muhammad baadaye. Sasa Nebukadneza yeye alikuwa anaomba apate tafsiri kwa waganga. Kumbuka ndoto ni ya Mungu na ameendea waganga. Sasa unaona hapo itaeleweka kweli? Ndoto ya Mungu itawezekanaje itafsiriwe na waganga? Haitawezekana katu katu. Haitawezekana ndoto ya waganga, ndoto ya Mungu itafsiriwe na waganga. Kwa hivyo hebu sikiliza msikilizaji wangu, na ninaomba tuweze kusoma kwa pamoja somo hili, maana ni somo ambalo litaweza kukusaidia pia na wewe kuwafundisha wengine, na tutaweza kufundishana. Kama kuna mahali pengine sijaelewa, ni vizuri pale kwenye comment ukaandika ukasema ya kwamba hapa sijaelewa ama hapa hujaelewa, maana pako hivi ama pako hivi, ili tuweze kuwa wenye kufundishana. Kwa hivyo mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Kwa hivyo mfalme anataka tafsiri ya ndoto. Na kumbuka ndoto Mungu ndiye aliyeleta, na Mungu akaleta ndoto akaondoa. Sasa mfalme amewaita waganga wote wa Babeli, na Mungu katika kitabu cha Walawi 19:31 Mungu amekataza, anasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwafuate ili kutiwa unajisi nao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mungu amekataza wewe kuwaendea waganga. Mungu amekataza wewe kuwaendea wachawi, bali Mungu anataka watu wamwendee Mungu. Utakapowaendea waganga utatiwa unajisi na wao. Sasa wacha niweze kusoma kitabu fulani hapa cha Isaya 8. Kitabu cha Isaya 8. Na leo hapa nataka nikwambie, ukifuatilia utaweza kupata mambo mazuri tu. Na wakati watakapokuambia, hiyo ni kitabu cha Isaya 8 mstari wa 19 hadi 20. Na wakati watakapokuambia, alafu Pastor Julius Maina tunakuhitaji kwa studio yetu, iko hapa hapa tu Nakuru, na tunaomba uweze kututembelea, Tuna mengi ya kusema na wewe na tunakupenda sana, tunakufahamu, tunakujua tangu tulipokuwa pale Shaba, na kualika kwenye studio yetu hapa ambapo hapa kunaitwa Melilavin, sijui Melilavin ama inaitwaje?
Lions.
Lions, hapa Lions tu. Pastor Maina utaweza kututembelea, utakuja utatuambia utatutembelea siku gani. Sijui kama namba yetu bado uko nayo ama iko namna gani. Kwa hivyo karibu sana, hata Patrick Michel Ogeta, na karibu sana. Sasa ninaomba tuweze kuangalia katika kitabu kinaitwa na Isaya 8 mstari wa 19 inasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai? Na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hivyo tayari lazima.
Lazima Mungu amekataza kuwaendea waganga, kuwaendea wachawi. Na Nebukadneza baada ya kuota ndoto aliwaendea waganga, jambo ambalo Mungu anasema ni unajisi. Kwa hivyo huyu Nebukadneza hangeweza kupata kile alikuwa anahitaji kwa waganga, na kwa sababu Biblia inasema dunia ni lau na bado inajirudia lau, yale yaliyokuweko ndiyo ambaye atakaye kuweko. Sasa leo tuko na Wakristo wengi sana ambao wamewaendea waganga, wamewaendea waganga, na vile ambavyo wamewaendea waganga, ninaomba niweze kuwaonyesha, naomba niweze kuwaonyesha namna ambavyo Wakristo wa leo wamewatumainia waganga, wamewatumainia waganga badala ya kumtumainia Mungu. Hebu niweze kukuonyesha kitu fulani hapa, maana watu wamedanganyika sana.
Confusion in the church.
Huyu
Never irrelevant. He cannot send me.
jamaa nataka tuweze kumsikiliza kwanza. Nataka tuweze kumsikiliza, maana huyu jamaa ni mganga, ni mchawi, lakini amejificha ndani ya Biblia, amejificha ndani ya kanisa. Haya, wacha tumweke tumsikilize kwanza.
And then you say, no, me, I will enter without him. Did you understand that part? Yes. Now, this is a very critical church. God is never irrelevant. He cannot send me, and then you say, no, me, I will enter without him. Did you understand that part? Yes. Now, this is a very critical part. Meaning, you can never, ever ignore the prophet of the Lord. Did you understand me? So you cannot say, no, me, I want to go to him direct. You would endeavor to find out what message has he brought. And once you get the message, oh, so he has told us now to prepare for the Messiah. Messiah is coming. So then you go and say, hey, you guys, a guy has come here. Somebody has come here. The emissary, the envoy, and he says, now we need to prepare for the coming of the Messiah. So in whatever our worship is, it is now going to be geared towards preparing. Whatever our praise is, our Christian walk, our service, whatever. Now, since the messenger has come, now everything will be in tune with the message of the Lord. Remember, when you are going to heaven, as you aspire to go to heaven, you are going to the heaven where his sender is. So you cannot say, I want to ignore the... Then why would the Lord send him? Really? Why would the Lord send the prophet? And then you say, you know what? I'm not going to listen to that person.
Kwanza tunapata ya kwamba huyu mhubiri anayejiita nabii hajaitwa, amejiita nabii. Kwa mujibu wake yeye anasema hawezi ukasema utaenda mbinguni bila kupita kwake, na kwa kweli ako na wafuasi wengi. Lakini sasa nataka tuweze kuchunguza habari zake, tuone kama inakubalika awe nabii ama haikubaliki yeye kuwa nabii. Waacha tuweze kuangalia vitu kadhaa hapa.
Wa Bwana,
I want you to meet him.
nilitaka mkutane naye.
Biblia imesema hivi, ili mtu awe mganga lazima apimwe katika jambo fulani na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi. Kwa hivyo wakati utakapogundua ya kwamba huyu mtu ameenda kinyume na maandiko, basi hapo ndipo tutajua ya kwamba huyu ni mchawi, ni mganga anaye waharibu akili watu wa Mungu. Sasa wacha tumsikilize maneno yake atakayoyasema, na wacha tusikilize.
Thank you for carrying. Musichoke. Musichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you,
Nakwambia
I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
Nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye.
what? Karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu, Bwana wangu, tazama kile ambacho amefanya.
my Lord, look what they have done. Upuzi kando. Upuzi kando.
Upuzi kando.
Did you hear what I told you today?
Je, ulisikia kile nilikuambia leo?
Did you understand?
Je, ulielewa?
Okay.
Sawa.
And then he comes and he stands and looks at him from a distance.
Alafu anakuja na anasimama na muangalia kwa umbali.
Then he says, this is the most powerful prophet that I have ever sent.
Kisha anasema, huyu ndiye nabii wa nguvu zaidi ambaye nimewahi kumtuma.
Today,
Nafikiri ya kwamba wewe umesikiliza mwenyewe na ukasikia maneno ambayo ameyataja. Yale maneno ambayo ameyataja, amesema ya kwamba wakati Mungu anapokuja kunena naye, wakati Mungu anapokuja kunena naye katika ndoto, Mungu mwenyewe anamuita my Lord. Wakati wewe utakapoitwa my Lord na mtu mwingine, ina maana ya kwamba wewe ni mkubwa wake. Sasa inawezekanaje huyu mtu Mungu amuite my Lord? Tena akasema ya kwamba, wacha kwanza tuangalie katika kitabu cha Isaya 42 mstari wake wa 8, tuone kama Mungu anaweza kubali kumuita mwanadamu my Lord, Bwana wangu. Katika 42:8 kitabu cha Isaya, Mungu anasema mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Kwa hivyo Mungu amekataa, yeye ndiye Bwana na utukufu wake hawezi akampea mwingine. Kwa hivyo huyu mtu anadai kwa maandiko gani ya kwamba Mungu alimuita Bwana wangu? Basi Biblia ikasema wakati watakapoenda kinyume na maandiko, basi watabaki kuwa waganga, watabaki kuwa wachawi. Kwa hivyo kitu ya kwanza tumemkamata red handed ya kwamba hiyo ni kinyume na maandiko. Maandiko haijakubali mtu aseme Mungu anaweza kumuita Bwana wangu. Wewe huwezi kuwa Bwana wa Mungu abadan, haiwezekani. Mwanadamu anayekula na kwenda choo haiwezekani akawa Bwana wa Mungu. Tena akasema ya kwamba Mungu alimwambia hajawahi kutuma mwingine kama yeye, hajawahi kutuma mwingine kama yeye. Tunauliza Mungu ndani ya Biblia katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wake ni wa 11, Mungu anasema hivi. Mungu anasema namna hii: amini nawaambieni, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Kwa hivyo hakuna mwanadamu aliyetokea duniani aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Na sasa tumepata ya kwamba huyu anasema yeye Mungu alimwambia yeye ni mkuu kuliko Yohana. Basi itabaki kuwa ni uongo na kuenda kinyume na maandiko, na atabaki kuwa mganga na mchawi kama andiko la Isaya 8 mstari wa 20 mstari wa 19 na 20 ulivyosema. Kwa hivyo, kwa sababu tuna mambo mengi ya kuangalia, tunaweza tukasema ya kwamba na inakuwaje basi anafanya miujiza? Maana mganga anaweza kufanya miujiza. Naomba niweze kusoma kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka 8 mstari wake ni wa 7, alafu nitakuonyesha miujiza ya waganga leo, namna ambavyo miujiza ya waganga inavyofanywa na imewapotosha watu wengi makanisani. Makanisani yamegeuka ikawa ni makanisa ya waganga tu. Inasema hivi, Inasema 78 78, kitabu kinaitwa Kutoka 8 8 7 7 8. Bwana akanena Musa na Haruni akamwambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya hivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Hapa tunaona kuna muujiza umefanywa na waganga, kuweka fimbo chini inageuka inakuwa nyoka. Kwa hivyo Biblia inakubaliana ya kwamba waganga wanaweza wakafanya miujiza, na ndiyo Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 24, watatokea manabii wa uongo, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Kwa hivyo hapa Biblia inasema hawa manabii wa uongo watafanya miujiza, watafanya ishara kubwa, na watatumia ishara zao ziwe ni njia ya kuwapotosha wateule wa Mungu. Sasa naomba tuangalie muujiza wa huyu mganga, tuone unakaaje. Wacha tuweze kuangalia. Kuna muujiza fulani hapa nataka niweze kuangalia hapa wa huyu mtu ambao utatujulisha.
Kufanya kazi ukienda shule ya za kale uliochanika, mtu yeyote aliyeponywa.
Anybody healed?
Mighty prophet of the Lord, there is a mighty, mighty miracle here.
Nabii mkuu wa Bwana, kuna muujiza mkubwa sana sana hapa.
Chepkonga Joseph,
Huyu anaitwa Joseph
Chep,
14 years, Chepkonga
Chepkonga.
Joseph.
Joseph, 14 years old,
Joseph ana umri wa miaka 14 kutoka Kabartonjo.
from Kabartonjo, was born with closed eyes.
Alizaliwa
Na macho imefunikwa.
na macho iliyofunikwa.
She has been attending School of the Blind at Kabartonjo.
Amekuwa akienda shule ya vipofu kule Kabartonjo.
At 1 p.m. this afternoon,
Saa 7 wakati huu wa jioni,
1 p.m. this afternoon.
saa 7 wakati huu wa jioni,
the eyes have opened up.
macho yamefunguka,
Over. Finished.
imekwisha.
1 p.m. today.
Saa 7 adhuhuri leo hii,
while singing the old rugged cross,
ni tukiimba kuhusu msalaba uliochanika wa zamani,
and the cross was working
na msalaba ulikuwa unafanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi tena na kufanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi zaidi.
and working and working and working, working and working more.
And now she can see with the right eye.
Sasa anaweza kuona kutumia jicho la kulia.
You can see the right one is open, this one is almost still closed.
Unaweza kuona hilo la kulia limefunguka, lingine limefungika.
And I'll praise you forever and ever. The cross, a difference for me. And I'll love you forever and ever. For the cross, a difference for me. And I'll bless you forever and ever. For the cross, a difference today. Tell me,
Niambie,
even to know who brought her.
hata kujua nani aliyemleta.
I have a long story I want. Pande huu, pande huu, pande huu. Pande huu kabisa.
Turn to the other side.
Usiende, usiende.
Don't go.
Rudi nyuma, rudi nyuma. Nyuma kabisa. Nyuma kabisa. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa.
The Lord is beginning a new work.
Bwana anaanza kazi mpya.
Rudi nyuma kabisa.
Rudi nyuma kabisa.
Usijali hata kama unaona, we rudi tu nyuma kwanza.
Don't worry, even if you see, just go back.
Don't worry even if you see them, you just go back. Rudi tu. Endelea kurudi tu. Rudi kwa haraka, hutaanguka, rudi tu. This is a totally blind human being.
Huyu ni mwanadamu aliyekuwa kipofu kabisa kabisa.
Rudi tu kabisa. Halafu simama hapo. Sasa hata ukiwaona usiende.
Even if you see them, then don't go there.
Umeniona?
Nimeona.
I have seen.
Umeniona? Niko wapi?
Where am I?
Guza mimi.
Touch me.
Pole pole utaanguka, it's okay.
Slowly.
My Lord, the doctor is saying
Eh?
Daktari anasema
this girl did not have any eyes. The Lord has just created them now.
huyu msichana hakuwa na macho yoyote, Bwana tu ameumba macho.
Where is the doctor? Where is the doctor? Where is the doctor?
Yu wapi daktari?
So, there was no eye inside.
Hivyo hakukuwa na jicho ndani.
The Lord put eye.
Bwana aliweka jicho.
A developing story.
Hadithi ambayo inajiendeleza.
Tafadhali patieni waheshimiwa maji baridi na soda pia.
Please give the honorables water also.
Hey, hey, unageuka naenda wapi? Simama kwanza utani. Sasa when hey, hey, unageuka naenda wapi?
Water also.
Simama kwanza utani. Sasa when I move, she kind of loses me and begins to search.
Ninaposonga na kana kwamba ananipoteza, anaanza kutafuta.
Ukiniona, nifuate.
If you can see me, then follow me.
Nikipiga kona upige kona.
If I turn around, then also turn around.
Nifuate tu pole pole. Ukiniona, angalia mimi kwanza.
Just follow me slowly. If you see me.
Angalia mimi kwanza. Simama. Usha?
Nimeshaangalia.
Ushaangalia mimi? Niguze nione.
Wapendwa, nataka niwaelezea kwamba kama ungeweza kufuatilia video hii na wewe ni mtu ambaye Mungu amekujalia hekima, utagundua ya kwamba watu wengi wamepotoshwa, wamepotezwa na mpaka wazungu. Tunaona vile wamekodoa macho hapo. Lakini ukiangalia muujiza mwenyewe ni muujiza badia, ni muujiza wa kutungwa, lakini watu wamedanganywa na hawa waganga maboleo. Hawa waganga maboleo ndio ambaye wamewaroga na kuharibu akili za watu wengi, na wanatumia Biblia kwa uganga wao. Sasa Nebukadneza tuliona ya kwamba yeye Aliwaita waganga ambao hawangeweza kumsaidia. Na mpaka wa leo Wakristo wanawaendea waganga ambao hawawezi wakawasaidia. Kwa hivyo ni ombi langu siku ya leo tuweze kuangalia waganga hawa ambaye ni waganga mambo leo, ambao wanachukua Biblia na hali ikajirudia kama ile ile ya Nebukadneza. Nafikiria kwamba kwa huyo umeweza kumfahamu. Sasa ninaomba niweze kuangalia wengine. Bado mahubiri yao ni kinyume kabisa na Mungu. Sasa sikiliza hapa.
Maandiko 22 ya kuwasoma
Plus 5 more, 27.
tena kuongezea 5 basi ya kuwa 27.
But we will manage, right?
For the Lord himself
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
shall descend from heaven with a shout,
with the voice of the archangel,
with the voice of the archangel,
and with the trumpet of God.
and with the trumpet of God.
And the dead in Christ shall rise first.
And the dead in Christ shall rise first.
Then we who are alive and remain
Then we who are alive and remain
shall be caught up together with them in the clouds
shall be together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord.
And so shall we ever be with the Lord. So you see that now. That is the event here.
Hilo ndio tukio hapa.
That is this vision here, January 15th.
Hayo maono hapa Januari tarehe 15.
When they were lifted up to enter.
Walipoinuliwa juu kuingia.
He that speaks with you
Yeye anayezungumza nanyi
has already heard the voice of the archangel
tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu
and the command of God.
na amri ya Mungu.
I have heard the throne announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word. I know each and every word. They are playing around with the microphones here. I know each and every word. Yeah, don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now, my strength. He that speaks with you here,
Yeye anayezungumza nanyi hapa,
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku.
Even the trumpet of God.
Hata tarumbeta ya Bwana.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this.
Natumai ya kwamba kama wewe unayenisikiliza unasikia kile ambacho kinaendelea katika video hii, basi utagundua ya kwamba watu wa Mungu wamewaendea waganga badala waende kwa watu wa Mungu. Sasa huyu ashajua mpaka tarumbeta italia namna gani, ashajua. Na mpaka siku ambayo Yesu atakuja bado anasema ashajua. Na Biblia inasema katika Mathayo 34:24-36 inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye hata malaika walio mbinguni wala mwana ila Baba peke yake. Sasa mimi nataka niweze kukuwekea tu vitu tu, wewe utakuwa mwenye kujijazia, maana niliona siku nyingine niliweka alafu wakaenda kunistaki kwa YouTube. Walienda kunistaki kwa YouTube. Sasa leo nataka niweze kuweka naona kama zimepotea vitu zangu. Sasa basi wacha sasa nikuwekee akisema ya kwamba hata siku yenyewe sasa anaijua. Hata siku yenyewe ya kiyama yeye anaijua. Haya, msikilize.
That by showing me the vision of The midnight clock. Let me explain something here. Nobody knows the day or the hour. So, there is no formula I can use today. There is no formula I can use to translate for you what 1 minute in heaven, in the Father, on the Father's clock. And remember, only the Father knows the time. Not even the Messiah, not even the angels. Only the Father and his prophet. Only the two.
Maajabu. Yaani leo yeye tu na Baba ndiye wanayejua siku ya kiyama, siku ya mwisho. Sasa mimi nikawa nimesema ya kwamba hawa ndio waganga ambaye ni waganga maboleo, watu wanawaendea badala waende kwa Mungu. Sasa mimi nakuonya kama mtumishi wa Mungu ya kwamba epukana na watu kama hawa, na sio hawa tu, bali kuna wengine ambao tutaenda tukiwaangalia, na nitaweza kuangalia watu kadhaa, alafu baada ya kuangalia hao kadhaa, baadaye nitaweza kuenda katika mada yetu
Now,
inayohusiana na ndoto ya Nebukadneza.
bread. But they're going to eat special bread before they eat this. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh? Loaves from the boy into what? Into what? Into his body. People can eat. So I'm going to give them food from above. And they're going to eat for this year, 2014. Huh? Huh? Some people are fasting, but they're going to eat the fulfillment from above. Wake up! Stand up! Stand up! Upright. Attention. Close your mouth. Okay, I see food outside. Look at that. Look at that food. Be quiet. Be quiet. Okay, go and eat. Go and eat. Go eat outside. Go quickly. Eat quickly. Eat quickly. Today, no time. No time. You eat quickly. Limited time today. Eat quickly. I'm finishing now. Now, I'll be calling you. Eat quickly. Will they die after this? Will we see death? Life. What do we call it? Life. This one eats a lot, eh?
Wapendwa, kama wewe unafuatilia video hizi utagundua ya kwamba watu wamewaendea waganga, watu wamewaendea wachawi ambao wamejificha ndani ya kanisa na wanatumia Biblia. Sasa Nebukadneza tumeona ya kwamba alikuwa mfalme, badala amwendee Mungu kwa ajili ya kuelewa ndoto yake, aliwaendea waganga, ambao waganga Nebukadneza aliwaendea ni kama hawa ambaye tuko nao zama za leo.
Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama wewe tulizaliwa na wewe. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hata heshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu. Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenyu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hata heshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Rubbish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno. I'm facing all this battle because of neno. Because Satan want to bring neno down. That's why devil is fighting me all over in media. They are not fighting you, they are fighting me, Ng'ang'a. Because I'm the founder. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtanitairisha. Fungeni hiyo kanisa au mgeuze. Stupid. Nitakuja kuzifunga mwenyewe. Tutaona. Nitaifunga one day. One day naifunga yote. Sitaki kisirani ya watu. Nikitaka kama wewe unataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself, fikiria ulitoka wapi. Ufikirie umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Nikikohoa unaitika. Kama vile mliitika mkiwa hamna kitu. Hata saa hizi mko na kitu mtaitika the same. The same. Na mkinichezea nyote na watoa mabishop wote. Wote nafunga hiyo vioski. Nabaki na hii neno peke yake ya Nairobi. Sitaki takataka. Nimesikia some fununu fununu.
Mimi nafikiri sitaweza kuelezea mengi na kuongezea mengi. Wewe ni mtu ambaye unasikia, na kwa sababu unasikia unaweza ukajua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika sehemu hiyo. Kwa hivyo kitu ambaye nataka niweze kukujulisha ni ya kwamba leo tunazungumzia ndoto ya Nebukadneza. Ndoto ya Nebukadneza. Ndoto ya Nebukadneza ambaye tunaiangalia ndiyo ambayo imetufikisha hapo. Kwa hivyo mfalme Nebukadneza aliendea waganga ambao Mungu alikuwa amewakataza na hawakuweza kumwelezea. Ndipo hawa Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ewe mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Katika kitabu cha Danieli 2 mstari wake wa 4. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Danieli 2 mstari wa 5. Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa waganga wala kwa wachawi wala kwa Wakalidayo. Yaani hakuna mtu duniani anayeweza. Waganga walisarenda, wakachukua mikono juu, wakasema ya kwamba hakuna mtu duniani. Basi Danieli akaingia akamuomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamuonyesha mfalme tafsiri ile. Kwa hivyo Danieli akaingia, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri uliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kukufunulia, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayekuwa siku za mwisho. Hii ndio nikasema ya kwamba huu ni unabii ambao ni wa siku zetu. Huu ni unabii ambao ni wa siku zetu, maana Yesu alitutuma kwenye kitabu cha Danieli kama tulivyoona kule tukianza, na tumefika mahali ambapo sasa tunahitajika kuelewa maana ya unabii huu una faida gani kwa maisha yetu ya kiroho. Wewe mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma. Kwa hivyo sanamu hii ndiyo Nebukadneza aliiona, akaona sanamu ambayo iko na kichwa cha dhahabu, kifua na mikono fedha, tumbo shaba, miguu ya chuma, na miguu yake ni ya chuma, na nyayo ya miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Tunaposoma mpaka mstari wa 33. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande, upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililopiga ile sanamu likawa mlima mkubwa na likajaza dunia yote. Kwa hivyo tunapata ya kwamba huu ni unabii, ama haya ni maneno yaliyo na faida katika wokovu wetu, maneno ambayo yako katika maneno ambayo yako ndani ya kitabu hiki tunahitajika tuweze kuyaelewa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kujua ya kwamba jiwe hili ni nani, jiwe hili lina maana gani, sanamu hii ina maana gani. Maana tuliona ya kwamba Mungu alitumia mifano wakati alipokuwa anaongea. Kwa hivyo mifano hii ndiyo sasa tunataka tuweze kuiangalia maana yake nini. Tulisema kwamba Biblia ndiyo inaweza ikaelezea, Biblia ndiyo inaweza ikaelezea maana ya mifano hii. Sasa katika Danieli 2:36 hadi 38, Danieli alipoingia ndani ya nyumba ya mfalme, maana alikuwa ameomba na akaonyeshwa ndoto na tafsiri yake, alimuelezea hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Ewe mfalme, mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe Nebukadneza, u kichwa kile cha dhahabu. Kwa hivyo kichwa cha dhahabu ni mfano unaofananishwa na utawala wa Nebukadneza. Na Nebukadneza alikuwa anatawala katika utawala gani? Nebukadneza alikuwa anatawala katika utawala ambao ni wa Nebukadneza. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake mfalme Yoakimu, mfalme wa Yuda, Nebukadneza, mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli.
Alikwenda Jerusalem akauhusuru. Kwa hivyo Nebukadneza alikuwa ni mfalme wa Babeli. Kwa hivyo kichwa hiki ambacho ni cha dhahabu kinafananishwa na utawala wa Babeli. Kichwa cha dhahabu kinawakilisha ufalme wa Babeli uliotawaliwa na mfalme Nebukadneza, uliotawaliwa na mfalme Nebukadneza, uliotawaliwa na mfalme Nebukadneza siku ama miaka kadhaa. Kwa mfano hapa tunaona ya kwamba alianzia kutawala mwaka wa 606 na akamalizia kutawala mwaka wa 538 BC. Kwa hivyo kitu ambacho tunahitajika tuweze kujua ni kwamba huu ni utawala uliotawaliwa na Nebukadneza na baadaye ukafika mwisho wake, ukachukuliwa na utawala wa pili kama vile alivyoonyeshwa katika Danieli 2:39. Na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba. Kwa hivyo hizi ni falme ambazo zinafananishwa na sanamu. Kichwa cha dhahabu ni ufalme wa Nebukadneza. Na katika Danieli 5 mstari wa 25 inatuelezea namna mtoto wa Nebukadneza alivyotawala, na wakati alipokuwa anatawala akaanza kunywa pombe na akatumia vikombe vilivyokuwa vimetolewa Jerusalem. Na maandiko yakaandikwa na kidole ambacho kilichotokea mene mene tekeli peresi. Na Danieli alipotafsiri akasema maneno haya ni hii, tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo baada ya ufalme wa Babeli unaofananishwa na kichwa cha dhahabu, ulifuata ufalme wa pili wa fedha na mikono miwili na kifua, unafananishwa na Wamedi na Wajemi, ambao ulitawala kuanzia mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 331 BC. Kwa hivyo hiyo ni falme ya pili. Tuko katika ufalme wa tatu, ufalme wa tumbo ama unafananishwa na shaba. Ufalme huu Danieli aliweza kuonyeshwa katika ndoto namna ambavyo Wamedi na Wajemi watakavyonyang'anywa utawala na Wayunani. Kwa hivyo akiwa amelala aliweza kuonyeshwa kondoo mume aliyekuwa amesimama. Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake, naye akamwendea huyo kondoo mume mwenye pembe mbili niliyemuona. Akasimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu za nguvu zake. Kwa hivyo Danieli aliweza ona katika ndoto, akaona beberu aliyemshambulia kondoo mume mwenye pembe mbili, na alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Sasa maana ya ndoto hii ni nini? Yule kondoo mume uliyemuona mwenye pembe mbili ni ufalme wa Wamedi na Wajemi, na yule beberu mwenye manyoya mengi ni ufalme wa Wayunani. Kwa hivyo Wayunani ndio waliochukua utawala mara ya tatu, ama ndio wanashikilia tumbo, ambao walitawaliwa na mtu anaitwa Alexander the Great ama Alexander Mkuu, kuanzia mwaka wa 331 BC mpaka mwaka wa 168 BC. Danieli 2 mstari wa 40 inazungumzia ufalme ambaye ni ufalme wa nne, unafananishwa na chuma. Ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvuja vitu vyote na kuvishinda. Kwa hivyo utawala huu tunaweza tukaupata ndani ya maandiko ambayo Yesu amezaliwa ndani na bado atarejea aupate bado unatawala. Katika Luka 1 mstari wake wa kwanza, siku zile amri ilitoka kwa Kaisaria Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Kwa hivyo kuna watu wa ulimwengu mzima walikuwa wanaandikwa orodha yao, lakini katika kitabu cha Yohana 11:47 hadi 48 tunapata Warumi ndio walikuwa wanatawala ulimwengu mzima. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo Wakakusanya baraza, wakasema tufanye nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi, tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Hata leo ukifundisha ukweli bado kuna baraza inaitwa kwa ajili ya kukuogea wewe vile utakavyofutwa ushirika ama vile utakavyoangamizwa. Ni hivyo walivyokuwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa wa zamani zile wana baraza hao, na walikuwa wanakaa baraza kwa ajili ya kumwogea Yesu namna watakavyomwangamiza, na wanasema ya kwamba tukimwamini, watu wakimwamini, Warumi watakuja na kutuondelea mahali petu. Kwa hivyo Warumi ndio waliokuwa wanatawala wakati huo. Ufalme wa Kirumi ambao ulitawala kuanzia 168 BC mpaka 476 AD. Sasa tunapoingia katika nyayo za miguu, nyayo za miguu ambazo zilikuwa chuma na udongo, chuma na udongo, lazima tuweze kuelewa ni kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyazi na nusu udongo wa mfinyazi na nusu chuma. Ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuweko nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyikana na udongo wa matope. Kwa hivyo Roma itagawanyikana, utawala wa Kirumi utagawanyikana, na watagawanyikana wafalme 10 wa Kirumi, mataifa 10 yaliyotokana na kugawanyika kwa Roma. Roma iligawanyika mataifa 10, lakini kuna mataifa matatu yaliyokataa Trinity. Mataifa tatu yaliyokataa Trinity yaling'olewa. Tutakuja kuona yaling'olewa lini na kwa nini. Ostrogoth, Heruli na Vandals, hao walikataa Trinity ya Roma na wakaweza kung'olewa kabisa. Hawa mataifa yalikuwa France, Italy, Spain, Portugal, England, Germany, Switzerland, Ostrogoth, Heruli, Vandals of North Africa. Hawa ndio mataifa 10 ambayo yaligawanyika kutoka utawala wa Kirumi, ambayo mataifa haya ndiyo yanashikilia jiwe lisije likaja kuigonga sanamu pale kwenye vidole vya miguu, ambao jiwe hili lazima tuweze kujua jiwe hili ni nini. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaweza kuangushwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utaivuja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Kwa hivyo kutoka utawala uliogawanyika wa Kirumi ambao sasa tunauita G7, ambao tunasema ni Europa, basi Mungu ataleta ufalme wake ambao unafananishwa na jiwe. Mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo Yesu ndiye anafananishwa na jiwe. Kwa hivyo tumepata ya kwamba sanamu yenyewe ni mfalme ambazo zitatokea na jiwe ni Yesu kurudi kwake. Kwa hivyo kwa leo nitaweza kufikisha hapo. Kuanzia kesho nitaweza kuzungumzia dalili za kuja kwa Yesu kama zipo, maana tunapata ya kwamba tunaishi katika nyakati ambazo ni za mwisho. Tumepata ya kwamba kule kwenye vidole ni utawala wa Europa ama Ulaya uliogawanyika. Sasa tunamngojea Yesu akuje. Sasa ni dalili zipi ambazo tunafaa kujua zinaonyesha ya kwamba Yesu anarudi? Basi kesho nitaweza kuzungumzia dalili hizo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakuomba, tunakusihi uweze kuwa pamoja nasi tunapoendelea kufundisha neno lako. Wale watakao kuwa wanafuatilia mafundisho haya, Bwana, tunaomba ya kwamba waweze kuelewa, waweze kufahamu na yaweze kuwarudisha katika zizi lako. Zaidi ya mno Bwana, tuwadarike kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tunaombea studio hii ambaye Bwana imejitoa kwa ajili ya kupeperusha mahubiri ya kila aina katika sehemu zote za ulimwengu huu. Tunaomba Bwana uendelee kutupea vifaa ambavyo tunahitaji ili Bwana studio hii iweze kuimarika. Tuna imani ya kwamba Bwana uko pamoja nasi, bali umetutoa, tunaona mkono wako. Jina lako liweze kutukuzwa wakati utakapokuwa mwenye kutimiza lengo na makusudi ya studio hii. Bariki wasikilizaji mahali popote walipo katika ulimwengu huu kwa ujumla. Bwana uwabariki, uwafungulie njia na milango, ili Bwana waendelee kujitoa kwa ajili ya kuleta support ya kusapoti studio hii. Mungu wetu wa mbinguni, tunaomba kwa ajili ya wale ambao wanaishi katika nchi mbalimbali ambazo hazijaruhusiwa jina lako kutajwa. Bwana waonekanie, uwajaze na nguvu za mbinguni, ili Bwana waweze kufaulu na kustahimili yale ambayo wanayoyapitia katika sehemu hizo. Shetani pamoja na jamaa zake tunamkemea tukisema ashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tuna imani anaweza akatumia mtu, anaweza akatumia watu, sababu shetani hatujawahi kumuona, bali tuna imani ya kwamba ako na huwa anatumia vitu ili aweze kuvuruga kazi yako. Ashindwe katika jina la Yesu. Tunaomba uweze kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Mungu awabariki na muweze kuwa na siku njema. Shukrani.
Akiruka katika mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hawa wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.